Karibuni sana KingoFarm. Kama wewe ni mgeni na hii chaneli yetu, hawa kuku unaowaona hapa mbele ni kuku aina ya Saso. Hapa wanakaribia miezi miwili na nusu. Ikifika tarehe 16 watakuwa tayari wana miezi miwili na nusu. Ambao wamesubscribe tupo nao hapa kitambo, wanajua hawa kuku tulikotoka nao. Na kama wewe ni mgeni, basi mfululizo wa video zangu ninawazungumzia sana sana hawa kuku. Kwa hiyo unaweza ukaona tokea siku ya kwanza wanafika bandani, lakini kuna watu tulikuwa nao na huwa wanatufuatilia hapa. Kama wewe ni mdau wetu unatufuatilia kwa muda mrefu, basi unaweza ukacomment hapo kwenye comment section. Sasa leo hii ninataka nikufundishe wewe mfugaji, au nikupe mbinu wewe mfugaji ambayo itakusaidia kuku wako aina ya chotara au kuku wa kienyeji wawahi kutaga. Mbinu gani utaitumia kwa chotara ili wawahi kutaga ukiwa unatumia chakula cha kuchanganya, kwa sababu moja ya lengo letu kwa hawa kuku tunataka wawahi kutaga. Wakifikisha miezi minne na nusu waweze kufika walau ya 70% ya utagaji, walau ya 70% ya utagaji. Na mbinu ambayo inakwenda kutumika hapa tumeshaifanyia majaribio kwenye kuku ambao tuliwapokea mwezi wa 11. Nina kuku hapa nje, ngoja nikuonyeshe. Hawa kuku walipokelewa mwezi wa 11 na sasa hivi wanataga mayai zaidi ya 70%. Kwa hiyo sasa kwenye hii video ninataka nikuonyeshe mbinu ambayo tumetumia kwa hawa kuku. Ukiwaona hivi wana afya safi kabisa. Hawa kuku wana miezi minne na nusu tokea mwezi wa 11 mwaka jana tupo nao hapa. Kwa hiyo ni miezi minne na walivyofikisha miezi minne, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, miezi minne na nusu wanataga zaidi ya 70%. Mbinu tuliyoitumia hapo leo ndio ninataka nikufundishe wewe mtazamaji wa KingoFarm. Kwanza, kuku kwa mfano ukimlisha chakula cha dukani, akifika huo umri wa miezi minne na nusu huwa wanaanza kutaga, hasa hasa kuku wale layers, wale kwa ajili ya kutaga, tunasema kuku kwa ajili ya kutaga ambao wapo kibiashara kwa ajili ya kutaga, wakifikisha miezi minne na nusu huwa wanakuaga kwa asilimia kubwa wanataga. Ni nadra sana kuwaona Saso wamefikisha miezi minne na nusu wanataga hata kwa zaidi ya 50%. Ni nadra, ni mara chache sana ukakiona kitu hicho kwa Saso. Sasa mbinu ambayo imejificha hapa ipo kwenye chakula. Chakula kwanza, au kuku wakifikisha miezi miwili na nusu kama hawa hapa, ikifika tarehe 16 wanafikisha miezi miwili na nusu, inatakiwa uwe nao makini sana kwenye magonjwa. Mbinu ya kwanza hiyo, kwenye magonjwa. Usiruhusu kuku akae na magonjwa zaidi ya wiki anaumwa ugonjwa huo huo. Ukitambua dalili za ugonjwa utibu mapema, utibu mapema. Kama minyoo, au kuku akifikisha miezi miwili tu inatakiwa uwape Livefarm kama dawa ina act kama chanjo kwa ajili ya minyoo. Pia ukiona dalili zozote kwa kuku basi mtibu mapema. Kipengele cha pili hapa ni chakula. Chakula cha kuku. Kuku ukimlisha vitamini nyingi anakuwa kwa haraka. Kwa mfano hawa kuku hapa, matokeo yote haya ni kwa sababu walikuwa wanalishwa protini kwa wingi. Sasa hivi Kwa sababu tunataka wawahi kutaga, basi inatakiwa tuwape vyakula vyenye asili ya mafuta kwa wingi. Tuwape vyakula vya asili ya mafuta kwa wingi. Hiki chakula unachokiona kimechanganywa hapa, hiki kina ratio ya kuwafanya hawa kuku wawahi kutaga mapema. Kwa hiyo mchanganyo wa kwanza ambao utaufanya kuku akifikisha kati ya miezi miwili au miezi miwili na nusu, mchanganyo wa kwanza kabisa hutawawekea layer mash, lakini utawawekea kitu kama mashudu. Unaona huu mfuko ambao upo hapa, huu mfuko, haya ni mashudu ambayo yamepelekwa, yamesagwa mashineni. Yasage haya mashudu kwenye mashine kwa sababu yanahitajika. Yani ukisaga mashudu yanakuwa yana, tunasema kwamba yanakuwa yana watu wa afya, kitu kilichosagwa kinakuwa kinachukuliwa vinilishe vizuri zaidi kuliko kitu ambacho hakijasagwa, kitu kama hicho. Yachanganyie kwenye chakula chako, weka na protini, lakini utapunguza kidogo protini. Na hisi kuna ratio ambayo ipo kwa ajili ya kuku ambao wanafanya nini, ambao wanataga, lakini usiweke layer mash. Awamu ya pili ukichanganya na hii, utawalisha kuku kwa mwezi mmoja. Yani kati ya hapo mpaka mwezi wa nne. Wakifika sasa mwezi wa nne wenyewe, inatakiwa uwachanganyie layer mash kwenye mchanganyo wao. Yani mchanganyo huu utaongeza layer mash, pili utapunguza protini. Ukipunguza protini itawafanya kuku wasiwe wanene sana. Kuna kuku ambao wanakuwa wanene, wanakuwa wakubwa sana kiasi kwamba wanashindwa hata kutaga mayai. Kama mmewahi sikia kuku wanataga mayai ya viini viwili, wanataga mayai makubwa kama mayai ya bata. Sasa lile huwa linakuwa ni tatizo, ni kwamba kuku wako wakati wa kutaga wanakuwa wanapasuka, kwa hiyo watakuwa wanakufa. Sasa usiwape protini nyingi. Pili, kwenye hii miezi fanya zoezi la kuwajengea sehemu za kusimama, kama kwenye hili banda hapa unaweza ukaona tumeweka hizi sehemu za kufanyia mazoezi hawa kuku. Unaona humu juu, humu ni hizi sehemu hawa kuku wanaweza wakawa wanafanya mazoezi ili kuweza kubalance afya zao, ili kuzuia kuku wasiwe wanene sana. Ukiwalisha protini nyingi ukawaacha kuku wakakaa kizembe, labda wakawa wanazunguka eneo dogo, basi itawafanya kuku wako wanenepe sana, na hivyo utakuwa unawapoteza kuku wako wakati wa kutaga. Pia hawa kuku tunakwenda kuwaongezea hili eneo hili, tunapafumua hapa, tukipafumua hapa, tukifumua hili, tunakuja kuiunganisha hapa, tutaiunganisha hapa ili kutanua eneo la kuku kwa ajili ya kutembea. Awali kwa hawa kuku wengine huwa ninawaachia, tunawaacha wawe wanatembea eneo kubwa ili kubalance afya zao. Kwa hiyo ukifanya hivi vitu viwili, lishe, mazoezi, mazoezi mengine unaweza ukawa unawafungia mboga au vitu fulani ambavyo wanavipenda ukawa unavifungia kwenye miti ili kubalance afya yao. Yaani kitu hiki kimoja cha kubalance afya yao ili wasiwe wanene sana. Na kitu kingine ni kuwafanyisha, ni kuwapa mlo, ile feeding kama niliyokupatia kwamba aza kuwapa mashudu, kitu kama hicho, basi itawafanya kuku wako watage mapema. Asanteni kwa kunitazama KingoFarm, na kama bado hujasubscribe unaweza ukafanya hivyo.